Pamoja na Twitter kwa jina la Dodoma_TV. Unaweza kutufuatilia huko nako, kuna vitu tunakuwekea zaidi. Pia fuatilia katika mtandao wetu wa YouTube, pia tunapatikana at Dodoma TV. Huko nako pia kuna mambo mengi mazuri kabisa ambayo pia tumekuwa tukikuletea, na bila shaka kwenye mtandao tunapatikana pia kwenye mtandao wa goliveafrica.media. Hapo unaweza kututazama mubashara ulimwenguni kote. Karibu na moja kwa moja tuelekee sasa katika Joto Magazetini, na hapa tunatazama taarifa mbalimbali ambazo zimepewa uzito kwenye kurasa mbalimbali za magazeti asubuhi ya leo, na bila shaka mimi nikianza kwa kuyatazama magazeti niliyonayo hapa, tuanze kutazama gazeti la Mwananchi Tanzania. Mwananchi Tanzania limeandika taarifa mbalimbali ziko hapo basi ambazo mimi nitakwenda kukusomea katika wakati huu. Gazeti Mwananchi limeandika kishindo cha maridhiano. Hiyo ni katika upande wa gazeti la Mwananchi Tanzania likiwa limeandika taarifa hizo, na Rais Samia akubali mwaliko kuwa mgeni rasmi mkutano wa BAWACHA siku ya wanawake duniani, aeleza Lema alivyomwambia kurejea na hatma ya kesi zake. Gazeti hilo Mwananchi Tanzania likiwa limeipa uzito mkubwa sana taarifa hiyo kwenye ukurasa wake wa mbele. Lakini ajali yaua polisi wawili karani wa mahakama. Hii nayo pia ni taarifa ambayo imepewa uzito kwenye gazeti hili la Mwananchi, na Mwenyezi Mungu azilaze roho za wale wote ambao wamefariki dunia katika ajali hiyo mahali pema peponi, amen. Na kuna taarifa nyingine ambayo pia nayo imetokea tangu majuzi hapa, ni kuhusiana tu na aliyekuwa afisa wa habari wa chama cha walimu CWT Tanzania Bwana Bartolomeo Chirwa, naye pia amefariki dunia, na shughuli ya kuaga mwili wake itakuwa ni kule Michese hii leo. Lakini taarifa mbalimbali nyingine zitaendelea kutolewa na huenda pia kwenye mitandao yetu ya kijamii na mitandao mingine pia, na hii inadaiwa pia nao ni ajali. Kwa hiyo ajali zikiwa zinaendelea kushika kasi, na kwenye taarifa hii pia kwenye gazeti la Mwananchi imeandikwa hapo na inapatikana kwenye ukurasa wa 6, unaweza kuisoma, na hii imetokea kule Chalinze. Sasa katika gazeti hilo la Mwananchi pia kuna taarifa nyingine ambazo zimepewa uzito. Limeandika Mbowe ataja masharti ya Dr. Slaa kurejea. Hii ni baada ya vuguvugu na taarifa mbalimbali kuwepo kuwa huenda akarejea kwenye chama chake cha zamani, kwa maana ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Sasa kuna katuni moja nimeiona imechorwa ikimuonesha ni yuko katikati, ni kama yuko njia panda na tafakari aende wapi, kulia au kushoto, ni namna ambavyo yatakavyochagua. Lakini kwenye taarifa ya gazeti hili limeandika Mbowe ametaja masharti ya Dr. Slaa kurejea. Kwa hiyo ni kwenye gazeti unaweza ukaisoma taarifa hiyo vizuri kabisa kwa wakati wako bila shaka yoyote kwenye gazeti hilo la Mwananchi. Mwananchi pia limeandika taarifa nyingine, matukio ya watoto kujinyonga yatisha. Hii nayo ni taarifa nyingine ambayo imepewa uzito hapo. Hii ni Dar es Salaam ambapo inaelezwa si jambo rahisi kueleza uwepo wa wimbi la watoto wenye umri wa chini ya miaka 18 kukatisha maisha yao kwa kujinyonga kutokana na sababu mbalimbali ikiwemo kufokewa na kuzuiwa kufanya wanavyotaka. Hata hivyo, mzigo wa lawama umeelekezewa wazazi, walezi na jamii kwa ujumla. Lakini pia yote hii ni kwa sababu kwamba wanashindwa kuwakemea vema watoto wao. Ni kwenye ukurasa wa 3 gazeti hilo la Mwananchi lilikuwa limeandika taarifa hiyo, unaweza ukasoma kwa wakati wako. Lakini filamu yamfikisha mwanafunzi hadi kuandika kitabu, kwenye gazeti hilo hilo la Mwananchi unaweza ukasoma vyema taarifa hiyo. Ghala la mbolea ladaiwa kukutwa na mchanga mifuko 776. Sasa hii ni mifuko ya nini? Na taarifa imetokea kule Dar es Salaam wakati mifuko 776 ya mchanga ikikamatwa katika ghala la mbolea la kampuni moja mkoani Njombe. Serikali inasema haitasita kufuta leseni ya mtu yoyote ambaye atabainika kufanya huduma ya mbolea ya ruzuku bila kujali. Kurasa wa pili huo gazeti la Mwananchi. Vituo vya afya kupata vifaa tiba.
kufikia Juni 2023. Gazeti Mwananchi likiandika taarifa hizo. Linazo taarifa nyingi sana, unaweza ukazisoma tu ni kwa wakati wako. Na mimi nikiliweka kando hilo ni kamata gazeti Nipashe. Gazeti Nipashe ambalo sasa niko nalo hapa likiandika taarifa, Samia asema wapinzani wananipa changamoto nitimize majukumu. Ni gazeti hilo la Nipashe Mwanga wa Jamii likiwa limeandika, lakini limesema Mbowe asema Rais Samia atashiriki mkutano wa Chadema. Ni kwenye ukurasa wa pili gazeti hilo la Nipashe Mwanga wa Jamii. Lakini limeandika pia mifuko ya mchanga ya kutwa ghala la mbolea ya ruzuku. Ni kwenye gazeti hilo la Nipashe ukurasa wake huo likiwa limeandika taarifa hiyo. Lakini limeandika pia taarifa nyingine kuwa dola za adimika Kenya na Tanzania ya wakimbilio wafanyabiashara, gazeti la Nipashe likiandika. Lakini limeandika pia taarifa mbalimbali hapa chini, na hii ni taarifa nyingine, akodi muuaji kumuua baba yake mzazi. Hatari kweli kweli. Gazeti hilo likiwa limeandika kwenye ukurasa wake huo wa mbele hapo. Lakini limeandika pia kwenye michezo, Yanga yaiandalia Bamako dozi nene, ukurasa wa 24 gazeti hilo la Nipashe likiwa limeandika taarifa hiyo. Haya ni katika mchezo ambao unatarajiwa kuchezwa siku ya Jumatano hapa hapa Tanzania, Yanga wakiwa wanashiriki michuano hiyo ya kombe la shirikisho barani Afrika. Sawa, mimi ni kamate gazeti sasa Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, ambalo nitakusomea hapa kwa wakati huu likiwa limeandika taarifa kuwa Samia asema upinzani si uadui, asema Tanzania ipo vizuri kisiasa. Kwa mgeni rasmi shughuli ya Bwacha, kuwa mgeni rasmi shughuli ya Bawacha, Mbowe amshukuru kuwafutia kesi. Haya, Habari Leo likiwa limeandika taarifa hizo hapo. Limeandika pia serikali ya charuka hujuma mbolea na mahindi. Kurasa wa 3 gazeti hilo la Habari Leo likiandika wazazi wapingwa watoto wadogo shule za bweni. Kurasa gazeti la Habari Leo likiwa limeandika hapo kwenye ukurasa wake wa mbele, kwa hiyo unaweza ukalisoma bila shaka hapo. Lakini mama mbaroni akidaiwa kutupa mtoto, kurasa wa 7 gazeti hilo la Habari Leo likiwa limeandika CCM yatoa agizo madarasa kidato cha 5. Gazeti hilo likiwa limeandika pia hivyo. Wanazuoni wataja sifa za Samia, kurasa wa 4 gazeti hilo pia likiwa limeandika serikali yashauriwa kukabili mikopo chechefu. Haya, hii mikopo chechefu utaisoma vizuri hapo kufahamu ni mikopo ya aina gani hiyo mikopo chechefu. Haya, gazeti hilo Habari Leo pia limedokeza taarifa nyingine kuwa polisi waliokufa ajalini Pwani watajwa. Haya, gazeti hilo pia likiwa limeandika kwenye taarifa hapo ukurasa wake wa mbele. Na bila shaka mimi pia ni kusomee taarifa nyingine kwenye gazeti Majira, ambalo hili ni gazeti huru la kila siku. Lenyewe linazo taarifa kemkem likiandika juhudi za Rais Samia zaanikwa kwenye gazeti hilo Majira. Na ni kwa miaka miwili madarakani, wawekezaji sekta ya madini wafunguka. RC asema wanakuja bila hofu, anika yaliyochimbwa. Ni kwenye ukurasa wa 4 gazeti Majira. Unaweza ukaisoma vizuri taarifa hiyo. Lakini limeandika pia TARURA ya mtimua mkandarasi kwa ucheleweshaji miradi, ni kwenye ukurasa wa 3 gazeti Majira pia likiwa limeandika taarifa hiyo. Lakini limeandika pia manispaa Singida yasitisha shughuli za uvuvi kufika maziwa yake. Haya, manispaa Singida yasitisha shughuli za uvuvi okay, ni katika maziwa yake, ni kwenye ukurasa wa 7 gazeti hilo Majira likiandika. Limeandika pia gavana na watu wengine 5 wauawa kwa risasi. Gazeti hilo la Majira Lakini miaka miwili madarakani, Rais Samia na mafanikio ya ujenzi wa serikali kidijiti ni kwenye ukurasa wa 9, gazeti hilo likiwa limeandika taarifa hizo. Lakini limeandika pia CDF mstaafu Mabeyo atuliza wana Isela. Gazeti hilo likiandika kwenye ukurasa wake huo wa mbele kabisa hapo, gazeti Majira. Gazeti hilo hilo na kusomea taarifa nyingine limeandika NEMC kuanzisha kanda 4 katika ukurasa wake wa mbele likiwa limeandika taarifa hiyo, na unaweza ukazisoma kwa wakati wako kupitia wasaa ambao utaona kwamba basi itafaa hapo. Bado tunaendelea kukusomea taarifa mbalimbali ambazo zimepewa uzito kupitia Joto Magazetini hapa hapa kwenye The Morning Power Show, na mimi ni Alfred Bly. Na kwa sasa nikusomee kwenye gazeti Tanzania Leo ambalo pia nalo linazo taarifa za kutosha tu hapa. Gazeti Tanzania Leo limeandika Samia asema upinzani si maadui zangu, atoa msimamo ukataji maeneo ya utawala. Ni katika gazeti Tanzania Leo likiwa limeipa uzito taarifa hiyo. Lakini limeandika uongozi TRC wakoshwa maendeleo mradi JNHPP, ni katika ukurasa wa gazeti hilo Tanzania Leo. Limeandika pia Samia mgeni rasmi mkutano wa wanawake Chadema. Na haya ni maswali mengi ambayo wanajiuliza watu wengi. Wakati wa nyuma zamani huko haya yalikuwa hayatokei, sasa yanatokea kwa kipindi hiki. Hii ni ishara kwamba ni ukomavu katika kuendelea kudumisha demokrasia, hasa tukiwa katika mfumo huu wa vyama vingi, ambapo pamoja na kwamba rais anatoka katika chama fulani, basi anaweza pia kuhudhuria katika mkutano wa chama fulani, na hii ni kwa sababu tu tayari anapokuwa ameteuliwa basi anakuwa ni rais wa Tanzania na sio rais wa chama fulani. Haya, hilo liko hivyo. Lakini katika upande wa gazeti hilo Tanzania Leo limeandika CCM Mbeya yatoa onyo kwa Sugu. Sasa hiyo taarifa inapatikana katika ukurasa wa gazeti hilo la Tanzania Leo, unaweza ukaisoma vizuri hapo. Lakini taarifa nyingine ni walimu 8. Haya, walimu 8 mbaroni kwa tuhuma za kuiba milioni 273. Mishahara haitoshi hiyo, umeona, sijui za tuongeze huku. Haya, tusoma taarifa hiyo kwenye gazeti hilo la Tanzania Leo kwa wakati wako. Lakini limeandika pia taarifa nyingine kuwa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Haya, hii ni katika ile ambapo anatarajiwa kuwa mgeni rasmi mkutano wa wanawake Chadema, ambayo taarifa inapatikana hapo kwenye gazeti la Tanzania Leo, na bila shaka unaweza ukaisoma kwa wakati wako pia. Na mtazamaji unatazama, hii ni The Morning Power Show, na hapa mimi ni kusomee katika gazeti Jamvi la Habari. Aha, Jamvi la Habari nalo pia linazo taarifa za kutosha tu hapa. Limeandika Mbowe atangaza Rais Dr. Samia mgeni rasmi kongamano la Bawacha, katika ukurasa wake wa 4 limeandika taarifa hiyo. Lakini limeandika Lema aiponza Chadema, kejeli na dharau zake kwa madereva bodaboda wana vikoba zaibua mjadala hasi kwa chama chao nchi nzima. Wanawake wanaoendesha maisha na miradi yao kutegemea vikoba wataka Chadema ijitenganishe na kauli za Lema ama waamini kama ni msimamo wa chama dhidi yao. Lakini vijana wanaoendesha bodaboda watambuliwa rasmi kama maafisa usafirishaji, watumia pikipiki zao kumsaidia Dr. Samia Suluhu Hassan. Kutoka Arusha mjini hadi USA River. Wataalamu wa masuala ya saikolojia wasema pengine kuna kitu hakipo sawa kichwani kwake. Hiyo ni katika ukurasa wa gazeti hilo la Jamvi la Habari, ukurasa wake mbele likiwa limeandika hapo. Lakini GGML yaahidi kuendelea kushirikiana na serikali kwenye ukurasa wa 5, kukiwa kuna taarifa hiyo. Na kabla ya kuhitimisha pia kwenye kurasa za magazeti hapa upande wa Joto Magazetini, acha nikusomee magazeti ambayo pia huandika habari za michezo na burudani. Tunafahamu kwamba weekend ilikuwa ndefu sana Na mambo yamekuwa moto kweli kweli katika upande huo wa michezo pia. Mwanaspoti lenyewe limeandika takwimu za ibeba Simba kwa Vipers, ni katika ukurasa wako wa mbele hapo. Gazeti Mwanaspoti, takwimu za ibeba Simba kwa Vipers, ni habari ambayo imepewa uzito hapo, lakini limeandika Brazil awakomalia Baleke na Phil, mabeki wakoleza mzuka kambini, gazeti la Mwanaspoti. Lakini kocha Chelsea amfuata Musonda kufanya kikao na Nabi da Yanga yafunguka, ni katika ukurasa wa gazeti la Mwanaspoti. Bwana, huu ni kocha Chelsea kweli au ni wale makocha wa mtandaoni ambao wamemfuata Musonda? Lakini inawezekana kweli mchezaji Musonda alitajwa kwenye kikosi cha wiki kadhaa zilizopita huko baada ya kuonyesha performance nzuri sana katika mchezo dhidi ya TP Mazembe ambao ulipigwa katika dimba la Mkapa pale Dar es Salaam. Lakini kwenye gazeti Mwanaspoti pia limeandika Messi na Mbappe rekodi kama zote, kurasa huo ukiwa umeandika hapo. Lakini limeandika pia Kiberenge Kopko alashavu mgodini, ni gazeti hilo likiwa limeandika hapo. Lakini habari picha limemweka pia kocha mpya wa timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars, lakini chini yake pia kukiwa kuna picha ya kocha Nasruddin Nabi, kocha wa Yanga ambaye pia alikuwa akitajwa sana kuwa huenda akachukua mikoba ya kukinoa kikosi cha timu ya taifa Tanzania, Taifa Stars, lakini ikawa ndivyo sivyo kama ambavyo pia watu walitarajia. Lakini mimi nihitimishe na gazeti Champion Jumatatu ya leo likiwa limeandika taarifa hapo kuwa Mgunda apewa show ya Vipers, Brazil Simba akaa pembeni, sasa boli linatembea. Bwana we mambo ya kutembeza boli, boli tembee, boli tembee. Tarajie kuona hapo kesho mechi ambayo itakuwa inapigwa kati ya Vipers na Simba, na huenda boli ikatembea kweli. Lakini Simba pumzi ya moto itawahusu Vipers. Ni taarifa ambayo imepewa uzito kwenye gazeti hilo Champion Jumatatu ya leo. Lakini imeandika kisa Bournemouth, Arteta wapa 5 nyota Arsenal. Na hii ni jana, ni juzi baada ya kubanwa mbavu mpaka dakika 97 ambapo wanakwenda kuongeza goli la tatu na kuondoka na goli tatu wakiwa na alama tatu pia ambazo zimeendelea kuwafanya waendelee kujikita zaidi pale kileleni, washika bunduki wa jiji la London hawa. Lakini gazeti hilo la Champion pia limeandika Bamako watu wa Bongo na jina la Mayele. Haya, watu wanalo vipi sasa? Chukua nakala gazeti hilo la Champion utasoma vizuri. Lakini Yanga na Bamako pia nako mambo ni moto. Jumanne kesho saa 1 usiku Simba na Vipers, mechi kali hiyo ya kombe la klabu bingwa barani Afrika. Mkali wa mabao ya kideo Simba apewa Vipers, ni gazeti la Champion likiwa limeandika hivyo. Lakini taarifa ziko nyingi sana kwenye kurasa hizo za magazeti ambazo nimekusomea mimi kupitia Joto Magazetini. Kwa hiyo basi una nafasi na unaweza ukapitia kwenye kurasa mbalimbali hizo ambazo mimi nimekusomea hapo kwa wakati wako na ukazipata kwa undani taarifa hizo. Hii ni The Morning Power Show.